Miongoni mwa sehemu ambazo zinauza tiketi ni maeneo kama haya hapa hivi yamependeza na kama unavyoona hawa ni Sauti Student Offer, wamepewa offer hapa, sijui ni nini ya vitu mbalimbali ya sijui nini. Ai, lakini hapa ni maeneo ya movie movie sana.
Yeah, Mysterious Cinema.
Mysterious Cinema
Yeah, Rock City Mall. Floor ya.
Tatu.
Yeah.
Sasa hizi ni miongoni mwa zile sehemu tatu ambazo zimeainishwa na kubayanishwa, si ndio, na Jamhuri ya Muungano wa Loveforlife.
Yeah. Ehe, tumeenda ya kwanza JB Belmont, tumeenda Residence.
Radius.
Radiance. Is it Radiance? Yeah, okay, Radiance.
Radius.
Na sasa hivi tupo Rock City Mall floor ya 3, Mysterious Cinema.
Sasa hapa cha kufanya tutaongea na mhusika wa hapa anayeuza tiketi, si ndio?
Yeah.
Then Mtanzania, sehemu ambayo tunapita sisi tuamini sisi.
Yes.
Sawa? Tutakuonyesha sehemu sahihi ambazo tiketi zinauzwa kwa bei nzuri sana. Bana, usiuze kwa uzio kwa shilingi 10,000. Oh, wow, there's wonderful lady hapa. Wow. Dada.
Karibu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maria Ndeki.
Nani?
Maria Ndeki.
Maria Ndeki. Kidogo zanie mbunge ya majina.
Maria. Kwa kuharibu majina ya watu Chris, ujambo. Maria Ndeki.
Maria Ndeki. Sasa Ndeki, sisi tunatoka Trinity TV.
Ndio, ndio.
Sasa tumekuja hapa kujua kwamba eti ni kweli unauza tiketi wewe?
Ni kweli tunazo tiketi.
Tiketi unazo?
Ndio.
Hebu tupo utaratibu wa tiketi.
Utaratibu wa tiketi zinapatikana hapa. Tiketi ndo kama hii. Na utaratibu wake ni single ni shilingi 40,000 na double ni shilingi 70,000. Ndio.
Kwa hiyo zinapatikana hapa. Hii ni hapa ni wapi hapa?
Hapa ni Mysterious Cinema. Ni cinema hapana, iko Mwanza, Rock City Mall, ghorofa ya 3.
Ni Cinema. Iko Nyegezi au? Ghorofa ya tatu. Kwa hiyo sio Nyegezi. Sio Nyegezi kumbe.
Hapana, sio Nyegezi.
Maana watu wote tunao huko tunajuaga si Mwanza ni Nyegezi peke yake.
Okay, labda nimuulize dada. Dada, nimeona umeshikilia ticket. Kama unavyojua wabongo kwa kubadilisha mambo na kutumia fursa. Wanaweza wakachukua hiyo wanafanya fanyaje tu inatokea kama ilivyo. Sasa ili Watanzania waweze kutofautisha kati ya original na fake, labda unaweza kuonyesha kitu gani ambacho kimetofautisha?
Okay. Ni kweli kabisa unachokisema kwamba Watanzania hatushindwi, lakini tiketi hii ina serial number, yani ina namba kabisa. Unapopewa tiketi yako ujaribu kuangalia hiki kama kitaapia kwenye tiketi yako. Usikubali kuuziwa tiketi ambayo haina hizi namba. Ndio.
Oh.
Hiyo ndo tofauti ya tiketi original na tiketi ambayo utauziwa ni fake, na haiwezi kupatikana sehemu nyingine yoyote tofauti na hizi za kwetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo tumewawini wabongo. Wabongo tumewawini, tuko makini sana na hii kazi na tunahakikisha kabisa hamna mtu ambaye anakuwa amefanyaje, wanakuwa wanatapeli sana watu ete.
Tuko serious.
Ya, tuko serious na hichi
Bana, tuko serious na hii issue. Wewe unaiba wewe.
mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Unaona mambo mengi.
Sana, ila muda wenyewe ni sana.
Ni mchache.
Na tumekaba, tumebana hapo hapo.
Umeona? Tumebana hapo hapo. Yaani sisi. Bana, tunakwambia kwamba Live for Life Organization, we speak life first of all. Hii ndio slogan yetu. Tunasema sisi tuna speak nini? Tuna speak life.
Life.
Unaona bana? Lakini Chapter Love ndio hiyo siku ya tarehe 15 mwezi wa pili pale Belmont JB, si ndio?
JB Belmont.
JB Belmont.
Yeah.
Haya, JB Belmont huyu ameshasema. Na kama unavyoona hizi ndio tiketi ambazo dada yangu hapa anazo na tunaziuza shilingi 40,000 kwa 70,000. Bana, wewe single, wewe single, single wewe utakuja, lakini uje na sweta mmoja.
Msemo wetu ni huu. Usisahau sweta.
Usisahau sweta. Lakini sisi tulio wawili, sisi tunaingia hivi hivi double kwa 70,000.
Hatuna shida, hamna sweta kabisa.
Hamna masweta. Bana, dressing code kumbe ni white.
Ni white. Aha, watu tulishazoea red, kila mtu red.
Sasa red red red.
White. Hapo kama tumemechisha hivi.
White. Sasa na mimi nikwambie kwamba Mtanzania, unajua watu wengi mnajiuliza sana Chris na Lois vipi, kuna nini? Chris na Lois kuna nini?
Yeah.
Sasa nikwambie wewe njoo siku ya tarehe 15 tutakuwa na nafasi ya sisi kusema kwamba bana sisi ni hivi au hivi, si ndio?
Yes.
Tutaambia kweli.
Tunamaliza tu, inawezekana ikawa ni hivyo, tunafanyaje?
Ya, tutaambia tu kweli. Yaani sasa kama wameshatabiri tutafanyaje? Itakuwa hivyo tu. No, anyway. Sasa tutakwambia, au sio? Asante sana.